Agano la Mungu linakuja kujifunua kwako. Praise God, hallelujah. Agano la Mungu laja kujifunua kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo, jana tumejifunza kuhusu nini?
Mungu amekutana nasi.
Jana tumejifunza nini?
Mungu amekutana nasi.
Mungu wa agano amekutana nasi. Amen. Leo tunaenda kujifunza kuhusu agano la Mungu na baba yetu Ibrahim. Agano la Mungu na baba yetu Ibrahim. Agano la Mungu na baba yetu Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Mungu na baba yetu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mimi na wewe tu wana wa Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu amesema kwamba tumwangalie Ibrahim baba yetu na tuangalie ule mwamba ambao tulitolewa kwa kuchimbuliwa. Tuangalie yale mashimo yale ambayo yamebaki wazi baada ya sisi kuchimbuliwa. Amen. Utaliona hilo kwenye Isaya 51. Amen. Ule mstari wa kwanza pale, wa pili na wa tatu. Na akasema kwamba tuangalie, hiyo ndio asili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, hiyo ndio asili yetu. Hebu tuangalie kidogo kwanza hilo, tuone kwamba tunajenga juu ya Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema kwenye Isaya ile 51 mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Mimi na wewe tunamtafuta Bwana.
Amen.
Kama unamtafuta Bwana, sikiliza ile neno la kwako. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa. Wewe ni mwana wa Ibrahimu, umezaliwa kwa kuchongwa kutoka kwenye Ibrahimu. Haleluya! Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa. Unajua ukichonga jiwe kiki unaliachanisha kwa maumivu. Yaani maana yake kuniachanisha mimi na Ibrahim inabidi iwe ngumu sana, kwa sababu kuna kuumizana pale, kwa sababu kuna kuchongolewa. Haleluya! Kama nimechongolewa kutoka kwenye mwamba Ibrahim, maana yake asili ya mwamba huu, jiwe hili lililochongolewa na jiwe lililobaki, ule mwamba, asili yao ni hii moja.
Moja.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Haiwezekani mwamba ule umebarikiwa alafu jiwe hili dogo lililochongolewa kutoka pale halijabarikiwa. Haiwezekani.
Amina.
Kama mwamba ule una rangi ya wekundu wekundu na weupe, na jiwe hili lililochongolewa kutoka pale lina rangi ile ile, lina asili ile ile. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongolewa, kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Liko tundu tumeliacha pale. Kila wakati baba akiliangalia anajua ili tundu ni la Chikojo. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ili tundu ni la Musa.
Amen.
Amen. Ili tundu hili ni la mwanangu. Kumbukumbu imebaki pale, shimo liko wazi.
Amen.
Umepatikana kwa kuchimbuliwa na kuchongwa kwenye mwamba, ukachimbuliwa, ukatolewa, likabakia shimo pale liko wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Shimo lile linamkumbusha Ibrahim kwamba ninaye mwana yupo Kitunda.
Amen.
Praise God, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lile shimo linamkumbusha Baba wa mbinguni kwamba yuko aliyechongolewa kutoka pale, mwenye asili.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu na alimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anachosema, unapotaka kuishi, fuata mfano wa baba yako Ibrahim. Hakuwa amebarikiwa kwa sababu walikuwa wengi. Alipokuwa mmoja tu akaitwa, alafu akabarikiwa, akabeba baraka. Amen. Alafu akamfanya kuwa wengi, akamfanya Ibrahim kuwa wengi, na wengi wake wengine ni mimi na wewe, tuko wengi akina Ibrahim. Praise God, hallelujah. Tumebeba jina la Ibrahim, tuko wengi. Sema wengi, wengi, sema wengi, wenye asili ile ile ya Ibrahim. Kama Ibrahim alishindwa, hakufanikiwa, basi na mimi nitashindwa. Hakuna tumaini la kufanikiwa. Kama baba yangu Ibrahim alifanikiwa katika lile aliloahidiwa na Mungu likatokea, na mimi ambaye nimebeba asili ile ile nimefanikiwa. Haleluya! Mbinguni imeandikwa nimekwisha kufanikiwa. Hapa nachosubiri ni udhihirisho tu wa mafanikio katika mwili. Haleluya! Kama ilidhihirika kwa baba yangu Ibrahim, hivyo hivyo kwangu mimi lazima lidhihirike, kwa sababu asili yetu ni moja. Amen. Asili yetu ni moja. Sema ni moja. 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 Mpendwa, mimi ukinikata ni Ibrahim. Mwamba wetu ni mmoja. Yeye ni mwamba, mimi ni mwamba pia. Tumetofautiana size. Mimi mwamba ule umezaa vimiamba vidogo vidogo vingi. Mpendwa, neno hili li Yesu alisema na Petro. Akamwambia Petro, mimi ni mwamba, wewe ni kamwamba kadogo, na juu ya mwamba huu mkubwa nitalisimika kanisa langu. Haleluya! Praise God. Kanuni ni ile ile inajirudia. Ndio maana anasema wewe uliyezaliwa katika Kristo, wewe bado ni mwamba. Yesu aliyarudia yale maneno kwenye Mathayo 16:18. Amen. Akamwambia wewe ni Petro, Petros. Petros ni kamwamba kadogo, na juu ya mwamba huu, juu ya Petra, mwamba mkubwa, nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatashinda. Ukitaka kanisa lishindwe na malango ya kuzimu, lijengwe juu ya mwamba mwingine, lakini likijengwa juu ya Petra alishindikana. Haleluya, praise God. Mungu anamtambua Petro kwamba ni mwamba mdogo, ana asili ya mwamba mkubwa, ana asili ya Yesu mwamba imara. Haleluya. Na Yesu huyu amekuja akatuunganisha na baba wa Yesu Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliambiwa Ibrahim, wewe utabariki na uzao wako utabarikiwa. Yesu ni mwana wa Ibrahim, ni Mwebrania yule. Haleluya, ni Mwebrania kwa asili ya kimwili. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu naye anajitambulisha kwamba sasa yeye ni mwamba ule wenyewe, lakini Petro ni kamwamba kadogo. Mpendwa, Biblia inakwenda inaleta mifano kwenye Agano la Kale, inakwenda kuthibitisha hii kwenye Agano Jipya. Wewe ni mwamba. Haleluya, haleluya. Alafu angalia Ibrahim baba yako ambaye ni mwamba likubwa, kwa sababu pale umeacha alama ya tundu la shimo. Amen. Asili yako ni ile ile Ibrahim. Mwangalie, kwa sababu alibarikiwa baba yako. Kwa nini utembee kwenye umaskini? Kwa nini mimi nitembee kwenye umaskini? Amen. Kama mwamba wangu wa asili ulikuwa ni mwamba wa kuvuta baraka, Kwa nini mwamba huu mdogo hauvuti baraka? Asili yetu ni moja. Kwanza manake nini? Zile baraka tulikuwa tunazivuta pamoja tukiwa wote kwenye mwamba ule, hatujachimbuliwa. Tulikuwa tunavuta pamoja pale kwa Ibrahim. Haleluya. Baadaye akatuachilia pa, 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 kafanikiwe. Maana aliambiwa ukaongezeke miamba, kwa hiyo ikachimbuliwa chimbuliwa miamba ikatangaza baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninakuona hapo umekaa mwamba mdogo uliofanikiwa. Haleluya. Asili ni ile ile. Ndio maana tuko hapa tunajifunza kuhusu agano. Leo tunaangalia agano ambalo Mungu aliweka na baba yetu Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwani Mungu ametuambiaje hapa? Uangalieni mwamba ule ambao ulitolewa kwa kuchimbuliwa, kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahim baba yenu. Sema Ibrahim ni baba yangu. Sio mimi nimesema, ni neno limesema. Mwangalieni huyu baba yenu. Amen. Igeni mfano wake. Tuko hapa leo tujifunze ili tuige mfano wake. Liko agano ambalo Mungu ameweka na baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo kama ametuambia tumwangalie Ibrahim, tunamwangalia pia katika agano ambalo ametembea nalo na Mungu. Alifanikiwaje huyu? Asili yake ni nini? Amen. Haleluya. Tunaenda kumwangalia Ibrahim. Hebu tuangalie tu agano ambalo ameweka na baba. Amen. Lakini tuangalie kidogo agano ni nini? Agano ni nini? Amen. Tunasemaga tu hapa, oh, maagano ya kwenu hayo, oh, yanakufanya wewe uwe hivi na hivi. Hii haya ni maagano ya mizimu, maagano ya nyumbani. Agano ni kitu gani? Haleluya. Kwa maneno rahisi ni makubaliano. Amen. Makubaliano ya kiapo au ya kisheria kati ya wawili. Makubaliano ya kisheria au makubaliano ya viapo kati ya wawili kuhusu maisha wanayotaka kuyaishi. Kwa hiyo vitu vingine vyote vinaingia humo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Kuhusu maisha ambayo hawa wawili wanataka wayaishi. Maneno mengine utasema kwamba agano ni mkataba. Amen. Uliobeba makubaliano ya wawili, mkataba wa kisheria kwamba tutaishi hivi na hivi na hivi na hivi, wewe utafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Agano ndio hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, hata mimi na wewe tumeingia kwenye agano hili, linatuhusu. Mungu ameweka agano pamoja na sisi. Haleluya. Yupo mtumishi mmoja anaitwa Dinakaran, Muhindi. Alipita kwenye umaskini, maskini sana. Amen. Akawa lakini akiwa mtumishi akawa anapita kwenye shida. Siku moja akapata maono, kaenda kule mbinguni, alafu Yesu anamwambia, mwanangu, nataka sasa, alikuwa anafanya kazi benki. Amen. Nataka sasa unitumikie full time. Akasema kwenye maono, akasema mimi nikutumikie wewe full time? Mimi siko tayari. Alikuwa anafanya kazi benki. Angalau sasa hivi benki nafanya kazi, napata mshahara wangu, nakula chakula na mke wangu na watoto, inanitosha. Ya nini nikutumikie wewe full time alafu nipate shida ya kukosa chakula, mavazi, viatu, vinywaji, yani kuishi maisha ya shida. Akasema, na waona watumishi wako wengi wanavyoishi maisha ya shida, maisha ya njaa. Mimi sitaki kuwa mmoja wa wale.
Yaani niache kazi yangu benki ambayo angalau inanipa chakula na viatu navaa, niende nikawe mtumishi, niwe kama wale. Mungu akamwambia hapana, sitakuacha, sitakupungukia, sitakuacha bila chakula. Amen. Akamwambia ni ahidi. Akasema Yesu pale pale ikaja meza, akachukua peni zile za kizamani za kumwaga wino zile, akaandika, akawa anaandika agano, anaandika mkataba. Anasema akawa anaandika, mimi Yesu Kristo ninaweka agano na ninamwahidi mwanangu Samuel Dinakaran kwamba yeye atanitumikia mimi kwa muda wote, na mimi ninajikomiti leo kwamba nitamwangalia maisha yake, sitamwacha bila chakula, sitamwacha bila mavazi. Akaandika, anasema mwandiko mzuri sana. Yesu akaandika mkataba. Unajua yule ameona kwa maono yake, lakini ndivyo ilivyo kwetu. Amen. Anasema aliandika mkataba mzuri, baadaye akarudi duniani akawa anakumbuka tu kile ambacho Yesu aliahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini akawa anataka awai, anawaza kwamba sasa naachaje kazi. Roho Mtakatifu akamwambia, mwanangu, kwani amekwambia lini utaacha kazi? Hapana. Unajua kuwa na maombi ni kitu kizuri sana. Amekwambia umtumikie full time, yes. Amekwambia ni lini uanze? Hapana. Basi subiri, atakwambia mwenyewe, kwa sababu umeweka mkataba. Subiri, mwenyewe ataandaa mazingira, atakwambia lini uanze full time. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yule mtumishi anasema hakwenda kufanya full time mpaka baada ya miaka 17, baada ya Yesu kumwambia. Miaka 17 anasubiri kauli ya Yesu kwamba sasa ni wakati wa kunitumikia. Na ikaja wakati Bwana akamuita akamwambia kwenye maono, Dinakaran mwanangu, sasa ni wakati wa kuacha kazi benki, kama tulivyoahidiana, sasa ni wakati wa kutumika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuna agano la Mungu, lakini anapoweka agano nasi, jana nimewaambia wapendwa, kila ahadi ya Mungu ina wakati wake. Amen, wa kutimia. Ndoto tunazopewa zina wakati wa kutimia. Utumishi unaoitiwa una wakati wa kwenda kutumika full time, masaa yote. Usikurupuke. Usikurupuke kwamba mimi Bwana ameniita naenda kufanya kazi, natupa kazi yangu kule full time na kwenda. Utapata shida. Atakwambia sikukwambia uache leo, lakini nimekuita full time. Subiri mpaka Mungu aseme. Haleluya. Kwa sababu hata kazi aliyokupa nayo ni baraka, amekubariki. Ulitaka kubariki, akakubariki kazi. Unapata chakula huko. Sasa leo unaitupa tu pu. Mimi naenda full time. Bwana akikubariki kitu kaa nacho mpaka yeye aseme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hata kupitia hiyo kazi pia bado wewe unambariki Bwana. Praise God. Haleluya. Sisi tunaofanya kazi bado tunaelewa hilo. Huko wakati tunaenda kumtumikia Mungu full time. Lakini hatuachi, tunasubiri yeye mwenyewe aseme. Tunasubiri nini? Aseme. Kama akikaa kimya, tutakaa kimya. Amen. Akisema sasa toka mwanangu, muda umefika. Naenda naaga, sina cha kuruhusu pale, sina cha kupoteza. Jamani, sasa Mungu ameniita full time, nimeajiriwa na serikali iliyo kuu kuliko zote duniani. Haleluya! Praise God. Nitaka kuambia wapendwa, Mungu huwa anaweka maagano. Aliweka agano na yule bwana, lakini baada ya miaka 17 ndo anamuita akaenda kutumika. Lakini lingine alimwambia, lililonishangaza mimi kwamba Yesu akasema wale wanaowasema wewe umewaona wanatembea hawana viatu, hawana nguo, wanasema ni watumishi wangu. Mimi sikuwaita. Ila wao walipoona kwamba wanaweza tu akatoa pepo, akafanya hiki, akafanya hiki, basi akaamua kutoka, akasema naenda kufanya kazi ya Mungu. Sasa mimi sikuwaita. Yule bwana alisema, jamani, Yesu alisema wale watu hawakuwaita. Sasa Ni ngumu hiyo kuitafsiri vizuri. Amen. Kwamba ni wale aliokuwa anawajua yeye kwenye ndani yake, lakini Yesu akasema mimi simuiti mtumishi wangu nikamwacha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukapita ndio, lakini Bwana hatuachi. Haleluya, haleluya. Praise God. Na ndio maana tuna kila sababu ya kuja kumkumbusha Bwana, ulisema na mimi nikutumikie. Ulisema na mimi hutanipungukia wala hutaniacha. Baraka zako ziko wapi? Agano ni mkataba, makubaliano, makubaliano kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa kwetu sisi. Lakini pia Mungu amekuwa na hii tabia ya kuweka agano. Kwa nini anaweka agano? Kwa nini yeye? Kwani yeye hajiamini? Hapana. Agano pia linakuja kukuaminisha wewe na kukuona wewe kama vile uko sawa na Mungu. Amen. Kwa sababu tangu akuumbe alisema yeye yuko mbinguni, wewe kaa duniani utawale. Uwe Mungu hapa, uwe mwakilishi wake hapa. Amen. Kwa hiyo anapokupa kazi mnaingia agano. Hata serikalini pale unapopewa kazi, kuna barua unapewa na wewe unasaini kwamba nimekubali, kwamba haya masharti nimeyakubali, ndipo unafanya kazi, unaendelea kupewa mshahara wako na vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaingia agano na Mungu. Aliingia agano na Ibrahim. Ana tabia ya kupenda kuweka agano. Aliweka agano kwanza na Adam, Eden, kabla ya anguko. Akamwambia kwamba mimi nitakuwa Mungu wako, wewe utakuwa mtawala wa dunia hii, mali zote utatawala, ndege wa angani, samaki wa baharini, vyote vitambaavyo na nchi yote pia, wewe ndio utatawala. Hapo utaniwakilisha mimi nikiwa mbinguni. Haleluya! Hili lilikuwa ni agano la Mungu na Adam. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaja akaweka agano na Nuhu, akaliita hili ni agano langu la milele. Akasema nitakubariki, nitakuzidisha na pia utazalisha. Kwa nini anapenda kuweka agano? Mungu huwa anaongozwa kwa neno lake. Neno la Mungu ndio taa, Biblia imesema. Amen. Ndio dira. Anafuata neno lake kutenda. Kwa hiyo anataka kujiwekea kifungo ambacho akikiangalia hicho anakutendea. Huo ni upendo wa ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema nitakubariki, alafu anakuja anaenda kuweka agano ili asisahau alichokisema, asighairi alichokisema. Anajifunga kwenye sheria mpaka ahakikishe umebarikiwa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wa kubarikiwa kwetu umefika. Praise God. Nasema wakati wa agano la baraka kujidhihirisha kwetu umefika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu njoo hapo uimbe ule wimbo wako ule. Saa imefika sasa. Hebu mpigie Ami makofi pale. Sijajua kama ameshauimba huu wimbo leo, maana mimi nimechelewa. Hebu weka niimbie ule wimbo, saa imefika ya kubarikiwa. Praise God, hallelujah. Hebu weka haraka sana pale. Wana naona wengine nikiongea hawaelewi mpaka Ami aimbe kwanza huu wimbo. Amen. Hebu tuimbie vizuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya.
Amen. Vizuri. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Barikiwa sana mtumishi. Nafikiri sasa wameamini hao kwamba saa imefika. Oh! Praise God. Amen. Hallelujah, hallelujah. Saa imefika. Amen. Anasema vizuri mtumishi wa Bwana. Amen. Ni wakati sasa, ni wakati wangu wa kumiliki vya kwangu. Praise God. Au kuna mtu hataki kumiliki vya kwake? Wakati umefika. Amen. Nimiliki fedha zangu. Nimiliki majumba yangu.
Nimiliki nini vingine? Magari yangu. Ahadi za Mungu zitimie. Saa imefika. Na mimi nakwambia kweli, saa imefika. Haleluya. Saa imefika wa kuinuliwa kwangu, wa kubarikiwa kwangu. Oh, praise God, haleluya. Mpendwa, tuko na agano la Ibrahim kwa sababu saa imefika. Mungu anataka atende jambo kwako. Anatendaje? Tunakwenda kwenye misingi kukufunulia siri ambazo anazo na Ibrahim na baba yetu pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi tena, haleluya. Keti hapo chini, haleluya. Nilikuwa nasema pendwa, saa imefika, majira ndio haya. Sio wengine, ni haya. Hapana kuangalia mazingira, oh, mimi baba yangu maskini hajanipa mtaji. Saa imefika, majira ndio haya. Jina la Bwana libarikiwe. Praise God. Mtaji wako wewe ni kutoka tu. Mtaji wa Ibrahim kwani ulikuwa nini? Toka hapo, nenda nitakapokuambia nitakubariki. Huo ndio mtaji. Mtaji ni neno la Mungu. Uhitaji fedha. Neno la Mungu ndio litakupa. Bwana asifiwe sana. Akwambia utakuwa tajiri, alafu akapewa pesa za msingi za kwenda kufungua fungua maduka nini. Neno. Haleluya. Neno ndio mtaji. Bwana asifiwe sana. Hilo litavuta kila kitu. Agano la Ibrahim. Mungu anapenda kuweka agano kwa sababu agano maana yake nini? Anakuhakikishia wewe kuishi, kubarikiwa, kutimizwa kwa ahadi za Mungu. Amen. Agano linamfunga baba asipumzike mpaka yametimia kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Agano limefunganishwa na mbaraka ambao haupumziki mpaka vitokee kwako. Ni uhakika wa wewe kubarikiwa. Ni uhakika. Sema uhakika. Uhakika. Mungu angeweza kukaa kimya tu, nitafanya, lakini ameenda kuweka maagano. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie pale alipomtangazia kwanza Ibrahim agano, tangazo la agano. Mwanzo 12. Bwana asifiwe sana. Napenda hii. Jana tumemwangalia Musa, Alikuwa wala hana habari. Anajichungia ng'ombe huko, mbuzi, kondoo, wanamvuruga vuruga. Hana habari. Agano linamtafuta Musa. Praise God. Mungu anafurukutishwa. Apumziki. Haya mambo wapendwa yalianza na Ibrahim. Alikuwa huko anajiabudia sanamu. Amen. Anajiabudia sanamu huko. Hana habari, anashughulika na mambo yake na baba yake. Mambo ya kidunia dunia tu. Agano ambalo Mungu aliweka na Adamu. Mungu akasema hapana. Shetani alilivuruga, naenda kuanza na mtu. Praise God. Agano likamtafuta Ibrahim ili aweke agano na yeye sasa. Mungu akamulika kule Mesopotamia. Praise God. Akamulika kule Uru wa Wakaldayo. Akamwona mtu anaitwa Ibrahim. Akamwita kutoka kwa wengi, kutoka kwa vizazi, kutoka kwa koo, kutoka kwa mababa na mababu. Alimwambia achana nao hawa, njoo unisikilize mimi. Haleluya, haleluya. Agano litakutafuta wewe ili likutendee mema. Bwana asifiwe sana. Ibrahim yupo yupo tu ajielewelewe. Mungu anakuja anasema, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Inawezekana Ibrahim anasema, kwani kuna shida gani? Nina nini mimi nawe? Kuna shida Kuonyesha. Haleluya. Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Toka kwanza ili nikufanye kuwa taifa kubwa. Kilichopo kusudi langu ni kukufanya wewe kuwa taifa kubwa. Wapi? Sio hapa ule Wakaldayo. Toka, nenda. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu nilisema ukiitwa lina mahali pake pa kutimizwa. Mtii Mungu, msikilize. Usiforce alitimize mahali fulani. Unapotaka wewe, hapana. Kama agano la Mungu linakuita wewe, litakubariki uwe covenant. Kaa covenant. Haleluya. Kaa covenant. Ukijichanganya utajichanganya kweli kweli. Haleluya. Na utakuwa mtu wa kulia. Mbona Mungu hatimizi agano lake kwangu? Oh, mimi nateseka, mimi nateseka. Huwezi ukamlaumu Mungu wakati umebaki Uru wa Wakaldayo. Toka huko, nenda pale ambapo Mungu anaelekeza, mambo yote yataeleweka. Wapendwa, baraka za Mungu zimefunganishwa na kusudi lake. Kuna neema unapoitwa ulitumikie ile agano. Agano lile limebeba kila kitu. Utumikie ile kusudi na agano la Mungu pale litakubariki. Nenda toka nchi katika jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Kuna mtu ambaye hajui jina la Ibrahim? Kuna mtu asiyejua jina la Ibrahim duniani hapa? Ile ni liko kwenye covenant, liko kwenye agano. Nitalikuza jina lako nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ibrahim anapewa neno, anatangaziwa kitu ambacho Mungu anataka afanye kupitia yeye. Anamtangazia lile kusudi lote lile mpaka yeye kwamba abarikiwe na afanyike kwa baraka kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu anashangaa shangaa kule Uru wa Wakaldayo, baadaye anaamua kutii, anatoka. Tii Mungu mpendwa. Haleluya. Mtii Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtii Jehova. Biblia inatangaza au inatambulisha agano. Mungu anatambulisha agano lake kwa Ibrahim. Ametanguliza ahadi. Wapendwa, tujifunze vitu. Bado naendelea kusema hili jambo. Watumishi wa Kiafrika, watumishi wa Kitanzania, tumetanguliza mno kuhukumu. Mungu hayuko kwenye hayo mambo. Tumetanguliza mno kuhukumu. Yule dhambi, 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 dhambi yeye. Achana na hivyo vitu. Tutanguliza pendo. Mungu hutangulizaga agano. Ibrahim akiwa anaabudu miungu, sio mwenye haki. Mungu anakwenda kumwambia njoo nikubariki. Wala akumwambia achana na hivyo hiyo miungu. Inawezekana ilikuwa sehemu ya maneno, lakini achana na nyumba ya babako, jamaa zako, njoo nifuate mimi nikubariki. Nataka nikufanye uwe mkubwa, nifanye mimi kuwa Mungu wako. Basi ahadi ilikuwa mbele. Ibrahim akaona hivi vingine nivitumikie vya nini? Kwa nini niishi kwenye dhambi wakati huku kuna mbaraka? Huyu Mungu atanibariki. Akaacha vile akaenda na baraka. Haleluya! Ubiri pendo la Kristo. Wenye dhambi watalifuata, wataacha dhambi. Haleluya! Tusikae kuhukumu hukumu tu. Hatujaitwa kuhukumu, sisi tumeitwa kulihubiri agano la baraka. Haleluya! Agano la baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Mwabudu sanamu anaitwa njoo, toka huko njoo huko nikubariki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akatii huyu bwana, maana huu ulikuwa ni wito wa ahadi ya baraka. Anapewa wito wa kubarikiwa, njoo nikubariki. Hiyo ndio ilikuwa injili iliyohubiriwa kwa Ibrahim.
Ilikuwa ni injili ya baraka. Amen. Ilikuwa injili ya kwamba wewe ni mdhambi utakufa. Injili aliyohubiriwa Ibrahim, wewe umebarikiwa, njoo uwe baraka. Na ndivyo Wagalatia anavyosema, injili alihubiriwa baba yetu Ibrahim ni kuhusu baraka. Na hiyo hiyo injili ndio alihubiriwa Adam. Amen. Adam hakuhubiriwa injili ya ukitenda dhambi utakufa wewe. Alihubiriwa injili ya na kubariki, nenda katawale, kawe mkuu, kawe hivi na hiyo ndio injili aliyohubiriwa Adam. Baadaye anakuja kuambia tu kwamba usifanye kile kwa sababu kile kitakuwa na madhara haya. Injili ni habari njema. Habari njema ni nini? Ni neno la kufurahisha, neno la kutamanisha, neno linalofurahisha moyoni, linaleta faraja. Ndio maana ya habari njema. Haleluya! Habari njema sio vitisho. Habari njema ni njema. Haleluya! Ni habari tamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wito ukaitwa kwa Ibrahim ili apate kubarikiwa. Agano likatambulishwa kwake kwa tangazo hili: njoo nitakufanya uwe baraka na nitalikuza jina lako. Alafu atakaye kubariki wewe atapokea baraka, atakaye simama kukulaani wewe ile laana itarudi kwake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatangaza, anapiga mbiu ya wito kwa Ibrahim, anajiuliza, je, atakubali? Ndio maana yake, si ndio? Alikuwa na uwezo, alikuwa na uchaguzi wa kukataa kwa sababu hakuwa mtumishi bado. Je, atakubali? Je, atapenda? Atapenda hiki nilichomuonyesha, nilichosema naye, atapenda? Ataona ni cha ubora kuliko kile? Agano lazima liwe bora kwako, na wewe uonyeshe unalithamini, litatimia kwako. Onyesha kwamba unalithamini agano la Mungu, litatimia kwako. Ibrahim akauona uthamani wa lile agano au ahadi ambayo Mungu alikuwa anasema naye, akatii. Amen. Na Mungu alikuwa, je, atakubali kweli kutoka aende na kumwambia kwenye eneo la tukio, eneo ambalo baraka atapokea? Sante Mungu, Ibrahim alitii. Ule mstari wa 4 unasemaje? Wa hiyo Mwanzo 12. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Basi Abraham akakubali ule wito wa Mungu. Abraham akaona kuna uthamani, ngoja aheshimu ahadi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ngoja aheshimu huyu Mungu amuone. Akaamua kwenda. Haleluya. Akaamua kubadilisha mazingira. Akaamua kutoka, asiishi tena, asiitwe tena raia wa Uru wa Kaldayo. Sasa anaenda kuitwa raia wa Kanaani. Anabadilisha nchi, anabadilisha utaifa, anabadilisha mazingira ya kuishi, akaenda. Praise God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hiyo ni ahadi ya kwanza ya Mungu kuhusu Abrahamu. Wito wa kumwita kumtumikia. Haleluya. Wito. Baadaye jambo la pili, hilo jambo la kwanza ni hilo kwamba Mungu anatambulisha agano, alilitambulisha agano kwa Ibrahim. Lakini jambo la pili, Mungu akaweka lile agano na Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Alipokubali Ibrahim, Mungu akaenda akaliweka lile agano. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 15 mstari wa 18 mpaka 21. Mwanzo 15, Lakini ukitaka kuelewa vizuri unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 7 mpaka 21. Amen. Haleluya. Ngoja nisome tu kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Mungu anajitambulisha tena kwa Ibrahim. Mimi ni Bwana Mungu niliyekuleta kutoka nchi ya Wakaldayo, kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Maana yake ni kutajirisha humu. Kuirithi nchi maana yake kila kitu ni cha kwako. Fedha na dhahabu ya nchi ile ni yako, mali ni za kwako. Haleluya. Utazaliana kwenye nchi ile, utakuwa na kwako, kama alivyotuambia hapa mtumishi wa Mungu, nami nimiliki vya kwangu. Haleluya. Sina nyumba leo, ni miliki ya kwangu. Hii kitu inawezekana madhabahuni hapa. Kwa neno hili inawezekana. Bwana asifiwe sana. Na wewe mtumishi, mafunuo kama haya maana yake Mungu anataka kumilikisha. Haleluya. Neno kama hili haliwezi kupita hivi hivi. Yaani umekaa unaliimba kila siku. Ni saa imefika niinuliwe, nimiliki vya kwangu. Yes, unavyoimba unakiri. Lazima vitokee vitu kama hivi. Haleluya. Vitatokea tu, aidha mtu ainuka akupe, au Bwana mtu ainuke pia akupe fedha ya kufanya vile vitu. Maana kuna kubarikiwa kimiujiza inatokea, au kazi ya mikono yako pia ilete fedha. Vyote vitendeke kwa wakati tofauti tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mtu amiliki vya kwake. Amen. Ibrahim, Mungu anamtoa kwa baba yake na jamaa lake akamiliki vya kwake. Mungu anasema naye, mimi ndiye niliyekutoa kwenye Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Uirithi. 8. Akasema, Bwana Mungu, Ibrahim huyo sasa anaanza. Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Haya ndio mambo haya ya yule mtumishi. Nikakutumikia full time. Wewe utanipa chakula, utanipa nguo na mavazi na viatu. Ibrahim anasema, unasema mimi nitairithi hii nchi na kila kitu utajiri wako utanibariki huko, nitajuaje kama wewe unasema kweli? Wajua muda ulikuwa umeendaenda hapo kidogo. Haleluya. Muda umekwenda kwenda kidogo. Ibrahim naye bado amjui vizuri Mungu, anajifunza nitajuaje? Mstari wa 9, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua au njiwa na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Aliyekuwa anapasua wanyama ni Mungu. Maana amesema anamwambia Ibrahim, nipatie. Haya ni maono wapendwa. Tutaangalia, ukisoma mstari ule wa kwanza utaona kwamba alipata maono. Amen. Kwa hiyo akampatia wale wanyama, akampatia wote, akawapasua. Mungu akawachana katikati. Amen. Damu ikamwagika ya wanyama ili damu iwe alama ya agano lile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akafanya agano sawa sawa na tamaduni za wakati ule za kufanya agano. Agano ambalo Ibrahim alikuwa anajua kwamba hili ni agano. Mungu akafanya vile vile kama tamaduni za wakati ule zilivyokuwa zinaruhusu. Akawapasua katikati, lakini ndege hakuwapasua. 11. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika.
Ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, huku maana yake Misri. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Bwana asifiwe sana. Agano linawekwa hapa kwa Ibrahim na watoto wake. Mungu anasema, lakini jambo moja lingine litatokea, hao watoto watachukuliwa utumwa, watatumikia huko miaka 400. Baadaye Mungu atawatembelea, atawatoa huko na utajiri. Kwa nini Mungu anakumbuka utajiri ndio kitu cha kwanza? Atawatoa na mali nyingi. Mpendwa, Mungu hajabadilika. Hajabadilika. Ni yule yule anayependa hata leo umiliki mali nyingi. Anasema nitawatoa huko, watatoka na mali nyingi. Sasa yuko utumwani, anatoka na mali, anatoa wapi? Mungu anasema sitawatoa bure, nitawatoa na mali nyingi. Mungu anatukuzwa tunapokuwa na mali nyingi. Sio unapolialia shida unashindwa kumtumikia Mungu, kazi ya Mungu haiendi shida. Mungu anatukuzwaje pale? Unasemaje Mungu ni mkuu anabariki? Anasema watatoka na mali mengi. 15. Amen. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kuna mambo Mungu ili ayatende, kuna mambo mengine, factors nyingine, masuala mengine yanatakiwa yatendeke. Anasema uovu wa Waamori, hawa Waamori waliokalia hapa, uovu wao haujatimia bado. Sasa nataka niwahukumu vizuri na kuwanyang'anya mali. Sasa hawa watu itabidi wasubiri miaka 400. Kuna wakati unateseka, kwa wakati Mungu anasubiri kumhukumu huyu, uovu wake haujajaa kikombe bado. Sasa hapo ndipo panatakiwa mvumilivu. Amen. Hapo panatakiwa nini? Uvumilivu. Maana utaanza kulia, oh Mungu umeahidi kila kitu siku nyingi. Akamsubiri mwanangu, huyu mtu huyu ambaye anataka kumpora uovu wake bado hujatimia, haujajaa. Sema sasa utajaa lini? Kizazi cha nne. Kizazi cha nne. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kizazi cha nne ni nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ahadi yangu ya kuwapa hii nchi ipo pale pale. Watarudi hapa kizazi cha nne. Sasa nasubiri uovu wa Waamori utimie ili waporwe, wahukumiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, siri ya Mungu ina mambo mengi sana. Na ndio maana tunatakiwa kujua anachotuahidi, anachokisema kinatimia lini, leo, kesho au kesho kutwa. Sasa akwambia anajua mwanangu, subiri nitakubariki, subiri. Hakwambii tu kwamba kuna uovu wa Mwamori fulani haujatimia bado. Nasubiri utimie ili nikubariki. Haleluya. Na wewe wakati huo unaendelea kukiri tu baraka. Au saa nyingine anasubiri wewe mwenyewe ukue, ukomae, uwe katika vigezo vya kupokea baraka, vigezo vya kumiliki. Sio unapewa afu vinaibiwa. 17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge au tochi unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Vile vipande vimekatwa katwa, sasa mwanga unapita pale. Hiyo ndio ishara ya kwamba agano linawekwa. Amen. Vile vipande vinawekwa damu, pande mbili zile zinaunganika pale na moto unapita katikati ya vile vipande. Hapo ndio agano linawekwa. Agano linawekwa, linathibitishwa, linawekwa na Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwanga ukapita katikati ya vile vipande. 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, akafanya Maana uliniambia, Ibrahim aliuliza nitajuaje? Sasa ameweka agano, anasema uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Hizo zote hizo za kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sijui inaeleweka kidogo. Mungu anaweka agano, maana yake anatangaza sasa sita, yaani hili nililosema lazima litimie kwako Ibrahim na kwa kizazi chako, halitatenguka neno hata moja. Wakakata pale wanyama, damu ikamwagika, tochi ikapita katikati ya wale wanyama, ishara ya kuweka agano kama ilivyokuwa wakifanya watu wa enzi zile. Agano likawekwa na Mungu. Amen. Kama Mungu alivyomtokea Ibrahim katika maono, naye akasema naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na Mungu anasema kizazi chako amepewa hapa. Agano Mungu akaliweka la Ibrahim na Ibrahim mwanaye. Jambo la tatu kuhusu agano hilo la Ibrahim, lile agano Mungu akaja akalithibitisha. Hapa ameliweka, lakini akaja akalisema tena, akalitangaza tena kwa Ibrahim kulithibitisha. Sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anasema na kurudia rudia, anathibitisha neno lake kwa kurudia rudia. Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe. Unajua lugha ya Kibiblia hii amesema kwamba nitafanya nawe, agano tayari ameshalisema. Hii nitafanya nawe maana yake nitalithibitisha, nitalidhihirisha sasa. Anasema nami mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka kuwa uwe baba wa mataifa mengi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alitangaza kule mwanzoni kwamba atakuwa baba wa mataifa na jina lake litakuwa kubwa. Na hapa Mungu anaongeza uzito kwenye jina la Ibrahim. Badala ya kumwita Abrahamu, anamwita sasa utakuwa Abrahamu. Anatimiza ile ahadi yake. Amen. Manake analithibitisha ile agano kwa sehemu. Agano la Mungu ni pana, atalithibitisha sehemu kwa sehemu kwa sehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Bado mtoto hajazaliwa, hajawa mataifa mengi, lakini Mungu sasa anakuja anatimiza ile ahadi ya kulikuza jina lake ili awe baraka. Ndivyo hivyo hivyo kwako wewe pia, agano la Mungu linajifunua na kujidhihirisha kidogo kidogo, hatua kwa hatua, kimoja baada ya kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema mstari wa 4, mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, lakini bado sio baba wa mataifa mengi. 6, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali jina lako utaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Jina tayari limefanywa kwa kubwa, jina tayari limepewa title, kwa sababu unaweza kuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Wewe Ibrahimu utazaa mataifa.
Nitalithibitisha. Haleluya. Nitalikazia tena. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema agano langu nitalifanya imara. Maana yake nini? Litasimama imara hata kwa vizazi vyako. Amen. Litasemwa hivi hivi, nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Ili agano linawahusu baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele. Ili agano la Ibrahim ni la milele. Sema la milele. Halikuishia kwa Ibrahimu, mpaka leo halijakoma. Ni agano la milele. Likaenda kwa Isaka, kwa Yakobo na kwa kina Yusufu na wazao wengine mpaka kwa Yesu Kristo mitume na sisi leo hii. Ni agano la milele, linachukua kila mzao wa Ibrahimu. Halijakoma hivi. Kwa hiyo kama agano hili lilikuwa ni agano limebeba baraka huko nyuma, ikaweza kumbariki Ibrahim, lakini kwa Isaka likaleta tena baraka, kwa Yakobo likaleta tena baraka, kwa wana wa Israeli likaleta tena baraka. Hivyo hivyo leo lazima lilete baraka kwako. Ni agano lililowekwa milele kwa ajili ya Ibrahim na uzao wake baada yake, kila moja. Oh, praise God. Lazima agano hili liwe imara kwako, lazima liwe imara kwa sababu ni agano la milele. Anasema kwamba mimi Mungu nitakuwa kwako, nitakuwa Mungu kwako wewe Ibrahim na kwa uzao wako baada yako. Praise God. Mungu anajifunga mwenyewe kwenye kiapo, anajifunga mwenyewe kwenye neno lake kwamba yeye atakuwa Mungu wetu. Maana yake nini? Atahusika na maisha yako, atahusika na ukombozi wako, atahusika na uzima wako, atahusika na uponyaji wako, atahusika na majumba yako, atahusika na fedha zako, atahusika na mafanikio yako yote. Haleluya. Praise God. Kama vile baba anavyojihusisha na maisha ya mwanaye, ampeleke shule, afanye hivi, ampe vitu, aenjoy. Mungu anajicommit. Sisi hatukwenda kumtafuta Mungu ili atubariki. Yeye ametutafuta sisi toka mwanzo. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu hakumjua Mungu, hakwenda kumtafuta Mungu. Haleluya. Hakwenda kumtafuta Mungu, bali Mungu alikwenda kumtafuta Ibrahim. Alikuwa anatangatanga huko ajui hili wala lile. Ambaye njoo hapa Ibrahim, njoo hapa nikubariki, njoo hapa nikufanye kuwa mwanangu, njoo hapa niwe Mungu wako, na pia nitakuwa Mungu wa wazao wako ambao ni mimi na wewe mpendwa. Haleluya. Ah, praise haleluya. Sio mimi niliyejipendekeza kwake Mungu, ni yeye alijipendekeza kwangu. Hiyo ni neno zuri kutumia hiyo. Amen. Ni kwa upendo wake ule alinitafuta wakati mimi wala sijui. Na ndio ile Biblia inasema pia tungali wa dhambi, Yesu akatufia kwa sababu alitupenda kwanza. Mpendo wewe unahangaikaga nini? Mungu hapa ameamka mwenyewe, kaamua kuja kujipendekeza kwako. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, mimi nataka nikulee, nataka niwe Mungu wako. Faida ya yeye kuwa Mungu wako wewe ni kubwa sana, ni kubwa mno. Lugha nzuri utasema amejipendekeza kwako, alafu wewe unapiga piga vikona kona, unaishi maisha maskini hayana mbele wala nyuma, badala ya kuja hapa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tumikia Bwana wa ahadi hii kwa uaminifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Amekutafuta yeye, sio wewe ukamtafuta Mungu. Kama kuna jitihada za mwanadamu kumtafuta Mungu, hizo ni dini.
Dini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yes, na hii hapa wanatusikiliza watu, amen. Dini ni jitihada za mwanadamu kumtafuta Mungu ambao hawezi kupata. Lakini imani hii ni jitihada za Mungu kumtafuta mwanadamu na kumbariki ili apate kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sitaki kuwa mwanadini mimi. Mimi najua madini yametoka wapi. Hii dini ya baba yangu mimi nikiacha baba yangu atachukia. Dini ya baba yako imekusaidia nini? Dini ya kabila letu sisi wote kabila letu ni kabila ni dini fulani. Acha ujinga. Acha kufuata mifumo ambayo wanadamu wameiweka. Acha ujinga kabisa. Kuna makabila yanajitangaza sasa, mimi kabila letu sisi ni Wakatoliki. Sisi kabila letu Wasabato. Sisi kabila letu ni Waislamu. Sisi ukoo wetu ni hivi ni ujinga. Jitihada za mwanadamu kumtafuta Mungu hiyo ni dini na hawezi kumpata. Haipo hiyo kibibilia. Kibibilia ni Mungu amejitahidi kumtafuta mwanadamu. Ni Mungu alimuumba mwanadamu akamweka Eden, akamwambia mimi ni Mungu wako, nenda tawala. Ni Mungu alimtafuta Nuhu ajenge safina. Nuhu akumtafuta Mungu kwenda kujenga safina no. Na ni Mungu akamwambia Nuhu, nimekubariki wewe, nenda kazae na ukazalishe mkaongezeke. Ibrahim akiwa huko anajifanyia fanyia mambo yake, Mungu akaja kumtafuta Ibrahim ili sisi tupatikane. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla hatujaokolewa, Mungu alimtuma Yesu kuja kututafuta. Alisema wazi, nimekuja kukutafuta kile kilichopotea. Praise God. Haleluya. Anakuja kutafuta kilicho chake. Mwana wa Ibrahim aliyeakana naye ambariki, amepotea huyu, ngoja niende nikamtafute huko chini. Haleluya, haleluya. Hakuna mwanadamu kumtafuta Mungu, hapana. Baba anamtafuta mwanaye. Haleluya. Mtoto akipotea amtafuti baba, bali wazazi wanamtafuta mtoto mpaka aonekane. Haleluya, haleluya. Hayo ndio mahusiano ya kiagano. Baba anamtafuta mwana na anamtafuta ili amtendee mema. Haleluya. Ndio maana mwana mpotevu alipojielewa akarudi kwa baba, baba kusikiliza maneno ya mwana mpotevu. Oh, sistahili kwa mwanao mimi nifanye mtumwa. Hakuwajigia naye, alimwita akamkumbatia, akasema leteni pete na vazi, anastahili huyu kuvikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba hakutaka maneno kuanza kumsomea risala. Wewe umefanya hiki na hiki na hiki na hiki, adhabu yako ni hizi, malipizi ni haya. No, mtoto amerudi, pokea mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Praise God, haleluya. Maana yake hata kabla yule mtoto hajarudi, baba alikuwa halali anafikiria mwanaye. Haleluya, haleluya. Baba halali anafikiria nani? Mwanaye. Acheni mambo ya dini kabisa. Unajisikia kwenye ujinga usiokuwa na faida. Ujinga usiokuwa na faida. Sisi toka tuzalie sisi. Wewe unajua baba yako alipata wapi hiyo dini? Kama naye alifanya maamuzi yasiyokuwa na akili kama wewe ukiwa mdogo, yeye ni mwanadamu tu. Pokea imani. Agano linakutafuta. Agano linakutafuta. Agano linakutafuta. Nikubariki wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Praise God. Tena ni agano la milele. Halitakoma, halitakoma kwa watoto wangu, halitakoma kwa wajukuu wangu, bali mpaka vizazi, wajukuu wa wajukuu wa wajukuu. Agano linafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Praise God. Mungu anatangaza agano lake la milele kwa Ibrahim. Ibrahim akwenda kuombaomba pale. Tunamuomba Mungu kwa sababu ya mahusiano tulionayo na yeye. Tunaweza kumkumbusha tu, lakini tukiwa tayari ndani ya agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwa tayari ndani ya agano. Haleluya. Haleluya. Mungu anamalizia ule mstari wa 8, Unayoikaa ugeni, wewe na uzao wako. Haiwezekani Ibrahim akabarikiwa peke yake. Haiwezekani mwamba ule ukabeba baraka peke yake, mpaka vimiamba vilivyochimbuliwa vinabeba baraka hiyo. Ndio maana anasema nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao, Mungu wa akina Chikojo. Haleluya, Mungu wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni agano la milele. Haleluya. Oh, praise God. Haleluya. Mungu akaenda akalithibitisha tena lile agano mara ya pili. Mwanzo 22. Tuko na Ibrahimu ambaye ni baba yako. Haya yote tunayosoma hapa yanakuhusu. Bwana asifiwe sana. Lazima agano lijidhihirishe mwaka huu. Lazima lijifunue. Linabidi ili agano lijifunue. Tuone ndani yake. Haleluya, haleluya. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 18. Baada ya Ibrahim kutaka kumchinja Isaka, Mungu alipoona utii wake akasema, kwanza mstari wa 15, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Watataja jina la Chikojo, watataja jina lako, watajibarikia. Haleluya! Kwa sababu umetii sauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwako kama kuna kitu kinaitwa baraka, nitakubariki. Kama kuna kitu kinaitwa kuzidisha, nitakuzidisha. Hapo sasa wazao wako watamiliki malango ya adui. Mbaraka ule umebeba mpaka ushindi dhidi ya adui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes, Mungu anathibitisha tena kwa Ibrahim. Baada hapa agano lile ameendelea kulifanya imara. Mwanzo alilikuza jina lake, akamwahidi atakuwa baba wa mataifa mengi, atampa mtoto. Hapa mtoto ameshapatikana. Agano limeendelea kuleta matunda. Amen. Agano limeendelea kujifunua. Sasa Isaka yupo. Haleluya. Mungu anamwambia nitolee sasa huyo Isaka mwana wa agano, nitolee dhabihu. Alipokubali akamwambia usifanye hivyo, kondoo huyo hapa. Sasa kwa kuwa umepanda mbegu hii, unaenda kuvuna maradufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wanakuja watoto, maana mtoto wa agano amepatikana. Ibrahim ameanza kumuona Mungu. Tuna watu ambao tunatamani tumuone Mungu, ameahidi vitu vingi. Sasa mbona Mungu anachelewa? Kila kitu kinakuja kimoja baada ya kingine, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata Ibrahim hakupewa vyote kwa mara moja, hatua kwa hatua, kadiri Mungu anavyoona inafaa. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Oh God, the God, hallelujah. Lile agano lile Mungu sasa akalichukua akalileta kwetu kwa mataifa ili tuelewe nini Mungu anasema. Kitu cha tano hicho, agano likaletwa kwetu kwa mataifa, likaja kutangazwa na kuthibitishwa kwetu kupitia damu ya Kristo Yesu. Wagalatia 3:13-14. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise God, hallelujah. Wagalatia 3:13-14. Neno la Mungu linasema, Wagalatia 3:13-14. Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa Ya mti, ili kwamba, mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Hii baraka ya Ibrahim ni ile ahadi, ni lile agano lililosemwa, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Kristo amekufa kwa ajili yetu, damu yake inatuunganisha na Ibrahimu. Tumekombolewa na laana ya Torati. Amen. Ametuweka kwenye baraka. Bwana asifiwe sana. Kazi ile ya msalabani imefanyika ili kwamba baraka ya Ibrahimu itufikirie sisi mataifa katika Kristo Yesu. Ile baraka isiishie kwa wana wa Israeli, ipitilizwe na Yesu mpaka kwako. Mbaraka ni ule ule, mwendo ni ule ule. Praise God. Yesu amekuja kukutafuta mpendwa. Amesema naenda kukutafuta kile kilichopotea ili nikirithishe baraka. Nawe umepatikana, kama ulipotea umepatikana, usipotee tena. Usipotee tena. Yeye amekuja kutafuta kilichopotea, hata kujipoteza. Amen? Hata kunini? Kujipoteza. Kuna watu wataalamu wa kujipoteza. Amekupata kutoka huko, hata kujipoteza. Patikana basi. Patikana basi, haleluya. Kaa mkao, maana amekuja ili uwekwe katika mstari, katika bomba la kufikiriwa na mbaraka wa Ibrahim. Kama ilivyokuwa kwa Isaka, iwe kwako. Kama ilivyokuwa kwa Yakobo, iwe kwako kadhalika. Mbaraka wa Ibrahim ndio stori ya mjini. Haleluya. Praise God. Kama hiyo hujaelewa, uone usikaje, angalia mstari ule wa 9 wa 20, mstari wa 7 kwanza. Wa hiyo hiyo Wagalatia mstari wa 7 anasemaje? Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe. Walio wa imani, walioamini Kristo, hao ndio wana wa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Tuko sisi tu wa imani. Haleluya. Walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Kama ni mwana, umestahili baraka. Mstari wa 29 anasemaje? Na kama ninyi ni wa Kristo, kama wewe ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ukishakuwa mzao wa Ibrahimu, wewe ni mrithi sawasawa na ile ahadi. Wewe ukishakuwa mtu wa Kristo, umekombolewa na laana ya Torati. Wewe unakuwa tayari ni mwana wa Ibrahimu, unakuwa umepewa hadhi ya kurithi sawasawa na ile ahadi. Umepewa hadhi ya kurithi, nguvu ya kurithi baraka unayo, kama ile ahadi ilivyosema, kama ile ahadi ilivyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tu watoto wa Ibrahim sisi. Sema mimi ni mwana wa Ibrahim, nitarithi sawasawa na ile ahadi. Haleluya, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Mungu ni Mungu anayefanya kazi kupitia maagano. Ndio maana jana tunaangalia Kutoka 2 mstari wa 23 mpaka 25. Aliposikia kile kilio cha wana wa Israeli akasema Mungu akaliangalia, akalikumbuka agano aliloweka na Ibrahim na baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tumesoma hiyo Kutoka 2:23 24. Akalikumbuka kwanza lile agano, ndipo akaenda kuwaokoa. Hakwenda kuwaokoa nje ya agano, never. Hapana, aganoni. Sema aganoni. Haleluya.
Kumbe sisi covenant inayotokana na kilugha chetu, Tupo aganoni. Haleluya. Bwana amekutana na sisi. Haleluya. Tupo ndani ya agano. Aganoni ndio habari ya mjini. Haleluya. Aganoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamini mpendwa, kuna kitu umejifunza leo. Haleluya, haleluya. Lipo agano linaitwa ni agano la Mungu na Ibrahim, la Mungu na Ibrahim na watoto wake baada ya Ibrahim na uzao wake pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma pale ulipo mtumishi wa Mungu. Oh, praise